Mwerihi Dhuranera. Mimi ni Muislamu.
Ehe.
Wewe na wewe dini yako?
Mimi naitwa Lamek Mwenda, napenda Jesus.
Ehe. Unampenda Yesu.
Yep.
Wewe ni Muislamu ama ni Mkristo? Tulia tukaa tu chini.
Niko sawa.
Naomba ukae chini. Naomba ukae chini.
Niko sawa.
Hebu nikuulize swali.
Niambie.
Nikikualika kwangu, sawa? Wewe ni mgeni wangu, sawa? Nyumbani pale kwa sitting room, sawa? Si kuna viti. Ukija kwangu utasimama kama mgeni wangu ama utakaa?
Italingana, unajua kwanza nitakuwa nyumbani kwako, lakini sasa hapa tuna debate.
Sasa wewe ni mgeni wangu, pumzika chini.
Unaelewa?
Haya, uko na swali?
Uko chance tusimame sisi zote tuongee.
Hakuna shida, uko na swali?
Haya, mimi sina swali, mimi nataka kukuelimisha vizuri.
Hapana, kama hauna swali rudisha mic.
Si ati ni swali.
Kama hauna swali rudisha mic. Hiyo ni meza ya maswali.
Nimesikia huko umesema ati Jesus.
Uko na swali ama hauna swali?
Nimekuja kukuprove kuwa Jesus.
Basi kaa chini.
Sawa.
Kaa chini. Hiyo ndio sawa. Tusibishane, tusiwe kama mafala. Unaona?
Mimi
Hawa watu wote hapa, hawa watu wote wanataka kunisikiza mimi na nani? Na wewe, sawa?
sawa.
Mimi nikiwapoteza watu, Mungu atanihukumu, sawa?
Kweli.
Na wewe pia ukipoteza watu, Mungu atakufanya nini?
Atanihukumu.
Sasa mimi leo mada ambayo mwalimu ametoa mada mzuri kabisa. Kwanza, kwa mujibu wa Qur'ani na Biblia amefundisha kwamba Mungu ni mmoja, sawa?
Hapana, nimekataa hiyo.
Nasema mada yangu, nasema mada, nisikilize kwanza.
Kwa Biblia.
Nisikilize kwanza. Nisikize kwanza. Sawa? Mwalimu wetu ametoa somo mzuri kulingana na Biblia na Qur'ani, akatoa andiko ya kwamba Mungu ni mmoja.
Ngoja.
Vile vile sijamaliza kuongea. Vile vile mwalimu akafundisha ya kwamba Yesu abadan, yani hata kwa bahati mbaya Yesu si Mungu.
Yes.
Swali lako simple, swali yako
Oh. Sasa mimi sina swali, lakini umesema aje ati kwa Biblia itaandikwa kuwa ati Yesu si Mungu. Lakini mimi nitakupruvia.
Ehe.
Haya.
Sasa hebu nisikilize, nakupa dakika 3 hapo unipruvie wapi katika maandiko Yesu ni Mungu.
Ehe. Sawa.
Ukinipruvia na kuchezea mziki mzuri, anastahili kuabudiwa, anastahili Yesu, anastahili kuabudiwa.
Wazi. Anastahili.
Umenielewa? Na ukishindwa kunipruvia na kuambia shindwe katika jina langu. Haya, twende dakika 3.
Sawa.
Wapi Yesu ni Mungu? Nakupa dakika 3. Mwalimu, hesabu hiyo dakika 3. Mwenyekiti sijui kama nakosea. Haya, angalia ndugu yangu, wacha twende na utaratibu.
Haya, tufungue kwanza John. Ehe.
Niko na amiru wangu hapa.
Sasa niko na tatu.
Uko na, wacha nisikie kama mwalimu atasema ni sawa. Mwalimu, unaamuaje hiyo kesi?
Maswali mengine wengi.
Sawa, kwa hivyo niachane naye.
Yaani sasa tumpate dakika 3 tutapoteza muda huyu.
Endelea basi.
Endelea, endelea, endelea.
Haya, uko na dakika 3 tu wewe proof ya kwamba Yesu ni Mungu.
Haya, tufungue kwanza First John. First John.
Yohana 1:1.
Haya, inasema in the beginning there was Word,
Hapo mwanzo kulikuwa kuna neno, naye neno alikuwa na nani?
and the Word was with God, na Mungu, and the Word was God.
Asante. Na hiyo neno ilikuwa nani?
So hapa inasema kuwa mwanzoni kulikuwa na neno.
Haya.
Neno ina proof kuwa ni Jesus.
Ehe.
Unaelewa? Yeye ndo alikaa msitu tukisema Biblia tunasema ni ati flesh ilikuja kwa mwili.
Kaa chini, kaa chini, kaa chini. Kaa chini.
Hebu kaa chini.
Unaona?
Kaa chini tu.
Alikuwa from the beginning.
Wewe tumia tu mic, tumia tu mic, kaa
Naam.
Unaelewa?
chini.
Tumia tu mic, kaa chini.
Alikuwa from the beginning.
Naomba tu ukae chini.
Unaona?
Ehe.
Yeah.
Naam. Haya.
So, neno venye inasema in the beginning there was Word.
Hapo mwanzo kulikuwa kwa neno, na hii neno ilikuwa na Mungu.
Na hii neno ilikuwa na Mungu. Na neno ilikuwa nani? Mungu.
Aha.
Haya, Mungu akiumba dunia alikuwa anatumia nini?
Neno.
Maneno.
Alikuwa anatumia neno.
Neno, si ndio?
Ndio.
Sana tunasema hii neno ni Mungu.
Ni Mungu.
Unaelewa? Hii neno ilikuwa na Mungu ikianza. So that means
Kwa maneno yako ni mazuri.
haya.
Unasema hapo mwanzo Mungu akiumba alitumia kitu inaitwa nini?
Word.
Neno. Kwa hivyo kuna Mungu na kuna asante.
Neno. Neno. Lakini si ati kuna Mungu pekee.
Takbir. Pole pole tu.
Hapana.
Haya, endelea.
Umesema in the beginning there was Word, and the Word was with God, and the Word was God.
Hapo mwanzo kulikuwa ehe.
Hii neno ni Mungu.
Sasa ndugu yangu, hebu nisaidie, hebu nisaidie.
Unaelewa?
Umetoa aya mzuri kabisa.
Hii neno ni Mungu. Unasikia and the Word was God.
Ya kwanza umetoa hapo mwanzo kulikuwa na haya, na kuna ingine pale inasema kwanza mwanzo kulikuwa kwa nani?
Ehe. Na neno. Nani huyo?
Mungu.
Ehe.
Ni mimi nimesema ama ni wewe?
Hebu nikuulize one thing yenye uelewi.
Wacha tusome aya yako mwalimu, nikukaribishie mwalimu.
Mungu akianza, unaona?
Hiyo aya umesoma ni Yohana 1:1, si ni kweli?
Eh, hiyo ni Yohana 1.
Hebu isome na mwalimu pale.
Sasa mimi umenipia 3 minutes nikuelezee.
Mwalimu, hebu soma hiyo aya. Haya, endelea, endelea.
Umenipia 3 minutes na unipe.
Hebu kaa pale chini. Unajua naharibu mkutano kulingana na walimu.
Eh? Umenipia 3 minutes, unaelewa?
Haya, endelea.
Nimekuambia in the beginning there was Word, and the Word was with God, and the Word was God.
Ehe, hapo asante.
Unaelewa?
Maneno yako ni mazuri.
Hii neno si ati ni tofauti na Mungu, unaelewa? Hii neno ndio imekuwa Mungu.
Okay. Haya, asante.
Unaona? Sisi kama Wakristo tunasema Jesus was the Word in flesh. Unaelewa?
Okay, Yesu ndio alikuwa neno.
Alikuwa neno in flesh.
Alafu hii neno Yesu imetoka kwa nani?
Na one thing, basi wacha nikuambie one thing yenye uelewi, Jesus akikuja hapa duniani alikuwa amekuja for one thing, redemption of human being.
Rudi pale, rudi pale, kaa tu pale.
Unaelewa?
Haya, asante.
One thing first, Adam alikuwa amesin.
Dakika zako zimeisha tatu.
Adamu wa kwanza alikuwa na dhambi. Unaelewa?
Dakika tatu zimeisha.
Ndio maana sisi sote tuko kwa hii mwili ya Adamu. Unaelewa?
Haya, dakika tatu zimeisha.
Ingehitajika mtu mwingine akuje aturedeem, lakini mwenye ni perfect.
Haya, tumekuelewa. Haya, tumekuelewa.
Ndio maana sasa hapo ingehitaji
Mpatie mwalimu mic, mpatie mwalimu mic.
haunipei chance nikupe.
Dakika tatu imeisha, peana mic.
Haunipei chance nikupe.
Nimekupa dakika tatu imeisha.
Eh?
Imeisha. Sasa rafiki yangu, mafunzo yako ni mazuri.
Ah.
Mwalimu, mwalimu, kaa hapo hapo.
Naam.
Ameanza na Yohana 1:1.
Safi.
Hebu nisome hiyo aya Yohana 1:1.
Safi, nasema hapo mwanzo kulikuwako neno.
Hapo mwanzo kulikuwa na nini? Sasa hapo kwa neno nataka uweke Yesu.
Sawa.
Haya.
Inasema hapo mwanzo kulikuwako Yesu, naye Yesu alikuwako kwa Mungu.
Hapo mwanzo, endelea. Na huyu Yesu, asanti sana. Yesu alikuwa kwa nani?
Alikuwako kwa Mungu.
Takbir.
Allahu Akbar.
Sasa kijana, siku ingine
Ani ni Kiswahili tuanze.
Ngoja,
nimeweka ni dakika zangu, ni dakika zangu.
hujamalizia hiyo verse.
Sasa ndugu yangu, siku ingine usije ukasema Yesu ni Mungu.
Hujamalizia hiyo verse. Hujamalizia hiyo verse.
Kwa nini? Mwalimu, kitabu cha Yohana 12:28.
12, Marko 12:28,
28. Hapana, Yohana 20:17.
20:17 Yohana.
Yohana 20:17. Twende.
Safi, nasema Yohana 20, wewe njoo angalia hapa.
Inasemaje? Yohana 20:17.
Tunasema tunasoma maandiko ambayo sio.
Haya.
Yohana 20:17 kwa wale wenye kuandika.
Inasemaje?
Safi, nasema
Sasa ni maneno ya Yesu, endelea.
Soma na English.
inasema Yesu akawaambia,
Ehe. Yesu, sasa maneno ya Bwana Yesu, hebu mpe maiki. Hiyo maneno ni ya nani?
Ah, nipe in form of an English kwanza.
Endelea mwalimu na aya, tunapoteza wakati.
One thing, ngoja, ngoja.
Mwalimu, endelea na aya.
Ngoja.
Unapoteza wakati ndugu.
uangalie, angalia, alafu utasoma kwa Kizungu.
Soma aya, unisomee aya. Msomaji nisomee.
Utasoma. Safi, nasema na Yesu akawaambia,
Naam. Yesu. Sasa Yesu mwenyewe, ushahidi wa Bwana Yesu. Yesu akawaambia, Yesu akamwambia Mariamu Magdalini, wewe Mariamu Magdalini, usinishike, endelea.
usinishike kwa maana
Kwa maana mimi Bwana Yesu.
sijapaa kwenda kwa Baba.
Yesu hajapaa kwenda kwa nani?
Kwa Baba
Ina maana kuna Yesu na kuna nani?
kuna Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu
Endelea. Lakini sasa Yesu anasema enenda kwa ndugu zangu.
ukawaambie,
Sasa wewe pia nakwambia kama ndugu ya Yesu, ukamwambia nini?
ninapaa kwenda kwa Baba yangu
Sasa maneno ya Bwana Yesu, Yesu anasema ninapaa kwenda kwa baba yangu, naye Yesu, naye baba yangu ni baba yenu.
naye ni Baba yenu,
Endelea.
kwa Mungu wangu,
Kwa Mungu wangu mimi Yesu, kwa Mungu wangu mimi Yesu, naye huyu Mungu wa Yesu ni Mungu wenu.
kwa Mungu wangu, naye ni Mungu wenu.
Kumbe Yesu ako na nani?
Ako na Mungu wake.
Takbir.
Allahu Akbar.
Ustadh Abubakar.
We, ngoja, hii verse inamaanisha before Christ akufe, unaona? Penye alifufuka on the third day. Unaona?
Haya, ngoja kidogo.
Akatoka kwa ile kitu.
Hebu shika hii.
Ndio akaambia Mary Magdalene tupatane, usiniguze bado sijarudi wapi?
Brother, brother. Kwa baba.
Sijarudi heaven.
Asante.
Unaelewa?
Ndio maana kama angeguzwa saa hiyo hiyo, as in ile crucifixion yetu haingefanyika. So lazima angerudi. So alikuwa amefufuka saa hiyo. Unaona?
Asante, asante.
Alikuwa ametoka saa hiyo bado haja kwenda.
Rudi pale, rudi pale ndugu yangu. Usalimiane, tusalimiane kwanza. Keti rudi pale.
Unaelewa? Ndio maana usifunze Jesus malizia hii kitu.
Brother. Sasa rudi kwanza hapo chini. Rudi hapo chini kidogo.
Hii neno, one thing is spiritual.
Sasa rudi pale kwanza. Brother, tafadhali.
Unaelewa?
Hebu keti pale kwanza, keti pale kwanza.
Hii kitu si ya mwili. It is in the spirit.
Haya, keti pale kidogo tusalimiane.
Ni spiritual bro.
Haya, tukae pale. Tukae pale, chukua msomaji.
Hii kitu ni spiritual.
Msomaji chukua mic. Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hebu Waislamu mkono juu. Mashaallah, Waislamu takbir.
Allahu akbar.
Hebu Wakristo wa kweli wangapi? Wakristo wa kweli. Wakristo wa kweli wanasema wako wengi kweli kweli. Ndugu yangu jambo. Wewe habari gani? Usio na hasira, naomba kusalimia. Naomba kusalimia basi. Basi Wakristo waoga. Hebu Wakristo wa kweli wangapi? Wakristo wa kweli. Hampo? Vipi bro? Yes, niambie, unaitwa nani?
Mimi naitwa Devi.
Devi, mbona maswali jioni naona kuna sijida hapo.
Na swali nikiomba.
Asante. Hebu kidogo naona kidogo mambo yako mazuri. Abu, wakati mwingine unajua ukiwa kwenye meza debate mbili tulikataa hiyo. Wachana huyo. Tafadhali. Asante, asante. Mkaribishe Devi hapo. Haya, hiyo mic vipi tena? Haya, mpe mic. Haya. Haya, kuna Mkristo mwingine, hebu Mkristo mwingine inshallah. Asante. Asante. Dada, ujambo. Dada jambo. Usimwonee Yesu haya. Kama ni Mkristo usione haya. Asante. Asante. Changamka kidogo Abu. Haya, mpe kijana hapo.
Haya.
Asante. Haya, ndugu yangu, hujambo?
Sijambo na Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe sana.
Amina.
Asante. Mimi naitwa Abubakar Koech. Umesema unaitwa nani?
Mimi naitwa Davison Mwamburi na nimeokoka.
Davis Mwambori.
Yesu ni Bwana.
Uliokoka mwaka gani?
Niliokoka mwaka wa 2016.
2016 eh?
Naam.
Kwa hivyo sasa hauna dhambi.
Kila binadamu duniani ana dhambi.
Kwa hivyo kama una dhambi kumbe hujafanya nini? Huyu mama tafadhali, huyu mama mtoeni hapo. Huyu mama tolewe hapo. Mtoeni hapo kidogo anasumbua. Ndugu yangu, unasema kwamba wewe uliokoka mwaka gani?
Naam. 2016.
2016.
Naam.
Ni salamu na kusalimia tu, mpatie huyo. Kitabu cha waraka wa kwanza Petro 1:5.
1:5. Waraka wa kwanza wa Yohana 1:1:8.
Waraka wa kwanza Petro 1:5.
Safi, nasema waraka wa kwanza Petro 1:5.
1 Inasemaje?
Safi, nasema nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani hata mpate wokovu
Ya nini? Ndiyo. Ndiyo.
uliofunuliwa.
Sasa nani?
Safi, nasema nanyi
Naomba kidogo mwenyewe msaidie hapo tafadhali haraka haraka.
1:5. Safi, nasema nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani.
Wacha usaidie, utakuja pande hii. Angalau utajibu swali. Inasemaje?
Waraka wa kwanza wa Petro 1:5 inasema nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho.
1:5. Inasemaje? Hata ndiyo wakati Mpe.
Ana
Ndugu zangu, hapa duniani tunaliona Mungu katika njia katika imani zetu tupate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati gani?
Naam. Wakati wa mwisho.
Kumbe wokovu ni wakati gani?
Wakati wa mwisho.
Wakati wa mwisho umefika. Waislamu takbir. Wakati wa mwisho umefika.
Wakati wa mwisho haujafika.
Kwa hivyo wewe hujafanya nini?
Wacha sasa nikueleze kuokoka inamaanisha nini.
Sasa inamaanishaje?
Wokovu kulingana na Ukristo.
Mimi nimesoma Biblia, sisoma Qur'ani.
Haya, sawa, kulingana na Biblia, wokovu inamaanisha wakati mtu ameamini ndani ya moyo wake na akakiri ya kwamba Yesu ni Bwana na akaamini ya kwamba Yesu alikufa na akafufuka, hivyo yeye tayari ameshaokoka.
Ndiyo. Hebu tumuulize Yesu, mpe huyo. 19 ngoja kidogo.
Ngoja, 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 ngoja.
Ngoja kidogo tumuulize Yesu. 19:25. Mpe kwanza, utamaliza tu.
Sinimalize, sijamaliza statement.
Nitakupa umalize.
Sijamaliza statement.
Mpe amalize kwanza statement.
Wacha nimalize statement.
Ngoja kidogo.
Wacha nimalize.
Nasema hivi, my brother, hapa ni maandiko. Mpe mic.
Tunaenda na swali yako.
Sasa mpe mic alafu tunakuja. Mpe mic tunakuja. 19:25 Mathayo.
Haya, 19:25 Mathayo inasema, wanafunzi waliposikia walishangaa mno wakisema, ni nani basi awezaye kuokoka?
Ndiyo. Mpe. Wanafunzi wanamuuliza Yesu nini?
Ni nani awezaye kuokoka?
Kumbe wanafunzi wa Yesu walikuwa hawajafanya nini?
Hapana.
Rudia tena swali, rudia tena hapo. Mpe malize.
Inasema asongee apate kuona.
Awacha asongee aone. Asongee.
Mathayo 19:25.
25.
Wanafunzi waliposikia walishangaa mno wakisema, ni nani basi awezaye kuokoka?
Ndiyo. Ndiyo. Mpe. Wanafunzi waliposikia walishangaa mno, wakimuuliza Yesu ni nani awezaye kufanya nini?
Kwa nini walishangaa?
Mpatie malize tujue kwa nini.
Inasema Yesu akawakazia macho akawaambia, kwa wanadamu hilo haliwezekani.
Ndiyo. Ndiyo. Kuokoka. Mpe.
Anayo.
Waislamu takbir. Kuokoka kwa mwanadamu haifanye nini?
Unajua,
Sikujua. Nasema hivi.
sasa nataka ujue
Ngoja kidogo. Subiri. Maandiko yamesema kwa mwanadamu kuokoka ifanye nini?
kwa mwanadamu yupi?
Wewe ni binadamu ama ni malaika?
Unajua kuna mwanadamu anayeamini huyo ataokoka.
Ndio nauliza, subiri kidogo. Wanafunzi walimuuliza Yesu ni nani awezaye kufanya nini?
Kuokoka
Kumbe wanafunzi walikuwa bado hawajafanya nini?
haijasema wanafunzi.
Kumbe wewe imani yako imeshinda wanafunzi wa nani?
Hapana. Unajua nikikuja kwako nikikuuliza swali haimaanishi
Kaa chini, kiti sio moto. Kiti sio moto.
swali yangu uniweke ndani ya swali langu.
Subiri, nasema hivi, andiko limesema hivi, wanafunzi walimuuliza Yesu, ni nani awezaye kufanya nini?
Kuokoka.
Yesu akawakazia macho akasema kwa mwanadamu haifanye nini?
Hapana.
Mpatie arudie. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Waislamu takbir. Hapo hataki haraka, utafahamu tu. Wacha nikupe andiko mbili, nikupe mwalimu. Teremka mwalimu.
Inasema hivi 19:25, wanafunzi waliposikia walishangaa mno wakisema, ni nani basi awezaye kuokoka?
Ndiyo. Ndiyo.
Yesu akawakazia macho akawaambia, kwa wanadamu hilo haliwezekani.
Ndiyo. Akasemaje? Ndiyo. Lakini ndugu yetu si binadamu, ndugu yetu ni malaika, kweli si kweli?
Eti
Ala, kumbe ni malaika. Nilikuwa sijamuona vizuri. Mpe mic.
anayo.
Ukianzia mstari wa 23, Yesu anasemaje?
Anasemaje? Oh.
23 inasema Yesu akawaambia wanafunzi wake, amina amina nawaambieni ya kwamba itakuwa shida tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni.
Ndiyo. Amin, amin. Tena.
Nawaambieni tena, ni rahisi zaidi ngamia kupenya tundu ya shindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu.
Kuliko. Ndiyo.
Wanafunzi waliposikia walishangaa mno, wakisema, ni nani basi awezaye kuokoka?
Wakasema ndiyo. Awezaye maliza.
Yesu akawakazia macho akawaambia, kwa wanadamu hilo haliwezekani.
Akamwambia ndiyo. Mpe kwa wanadamu.
Lakini hapo kuna koma inasema but with God all are possible.
Very good.
Now, wacha tuende polepole. Hili swali limeanzia wapi? Hili swali limeanzia mstari wa 25, wa 23.
Subiri kidogo. 23.
Anasema Yesu hivi, nawaambieni ni vigumu kwa tajiri kuingia wapi?
Ufalme wa Mungu
Kuliko ngamia.
kupenya katika tundu la shindano. Unajua ngamia wewe?
Namjua vizuri,
Tundu la shindano.
nalijua vizuri,
Hata kiatu yako inatosha kwa tundu la shindano, kiatu.
haiwezi toshea.
Basi maliza.
Tuendelee. Sasa hapa sasa labda ni Lugha kidogo imewapa mtafaruku.
Hakuna shida. Wewe tuende kwenye lugha.
Hiyo mstari ambao umeruka ukasoma mstari wa 26 inasema, mstari wa 20 na
Hakuna pale imerukwa. Wewe ndio unasema umerukwa tu.
Mstari wa 26 nataka uelewe huo mstari kwa sababu utanielewa.
Twende.
Wacha nisome kwa Kizungu inasema.
Soma, haina tatizo.
Jesus looked at them and said, Yesu aliwaangalia akawaambia. Hakusema haiwezekani binadamu kuokoka, alisema hivi, with man this is impossible.
Endelea. Endelea. Nini? Nini impossible? Nini impossible?
With man this is impossible.
Nini hiyo?
Verse 25.
Ngoja kidogo. With man.
It is impossible for someone to be saved.
Nini hiyo? Ala, very good.
But with God all things are possible. So it is possible to be saved by God.
Mpewe tuone God. Baba, ni rahisi zaidi ngamia kupenya katika tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu, sawa?
Naam. Kweli.
Yesu akasema kwa mwanadamu kuokoka ifanye nini?
Haiwezekani.
Lakini kwa Mungu yote anafanyaje? Sasa kwa Mungu ni wakati gani?
Inawezekana.
Danieli 12:1.
Haya, kitabu cha Danieli 12.
1.
Acha tufike hapo mwalimu wangu.
Wamekuja wengi, wanakaribishwa.
Wanaongezeka tu. Danieli 12:1 inasema, wakati huo Mikaeli atasimama, jemedari mkuu asimamaye upande wa wana watu wako, na kutakuwa na wakati wa taabu, mfano wake haukuwapo tangu lilipoanza kuwako taifa, hata wakati huo huo na wakati huo watu wako wataokolewa.
Ndiyo. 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 Mpe.
Anani?
Wakati huo watu wa Mungu watafanyaje? Ni wakati gani hiyo?
Wataokolewa. Wakati wa mwisho.
Very good. Ubarikiwe. Kumbe kwa Mungu kule, kwa Mungu yote yanafanyaje?
Yote yanawezekana.
Kumbe siku ya kiyama Mungu akisema uende paradise, Mungu amekuokoa wewe na moto wa nini? Ndugu, hapo hataki watu wenye haraka. Kama una haraka sana unaenda nyumbani tu. Hapo nataka watu taratibu. Ndugu yangu, andiko limesema hivi, kwa mwanadamu kuokoka ifanye nini?
Ako sawa, ako sawa.
Haiwezekani, sawa? Lakini kwa Mungu yote anafanyaje?
Yote yanawezekana.
Na tumepata kwa Mungu ni wakati wa nini?
Wa mwisho.
Mwisho umefika.
Unajua wewe,
Ngoja. Mwisho umefika.
mwisho haujafika.
Waislamu takbir. Mpe maiki huyo.
Swali langu ni unajua hatutaki utupoteze. Ulianza vizuri ukasema mwanadamu akiokoka inamaanisha hana dhambi. Kulingana na wewe.
Nimekuuliza wewe. Wewe hauna dhambi.
Mimi nimesema dhambi, kila binadamu ako na dhambi.
Sasa kama una dhambi kila siku, mpe wewe nikuoneshe. Mpe hakupa andiko moja tu, andiko moja tu.
Ngoja, ngoja, ngoja kwanza.
Mpe huyo. Andiko moja. Marko 1:14.
Haya, kitabu cha Marko 1:14 nasema, hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya, akahubiri habari njema ya Mungu, akisema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili.
Inasemaje? Ndiyo. Ndiyo. Akisemaje? Wakati umetimia Ndiyo. Mpe. Kumbe wanadamu wanatakana wafanye nini?
Watubu na waamini Injili.
Very good. Kumbe wanatakana wafanye nini?
Nitubu na niamini Injili.
Sikuamini damu na nini? Waislamu takbir.
Haya, nataka nikuulize wewe unaamini Injili?
Mpe huyo.
Hapana, wewe si ndo nazungumza na wewe.
Si ndio? Sasa nakupa na kujibu.
Nataka tujibizane moja kwa moja.
Haya, mpe huyo sasa, mpe huyo. Hiyo.
Atanisomea, najua atanisomea.
Nasema hivi.
Nasema wewe waamini Injili?
Sasa mpe huyo nikuoneshe kama naamini ama siamini.
Hapana, si wewe ndo unaamini, kwani ni yeye?
Sasa mpe Qur'an,
Wewe niambie, unaamini Injili?
Qur'ani 2:121, mpe huyo. Mwalimu, msomee kama tunaamini ama tuamini.
Haya, 2:120 na ngapi?
21.
121 Qurani. Inasema hivi, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Ndiyo.
Wale katika alkitabu tuliowapa kitabu Taurati, Injili, Taurati, Injili.
Ndiyo. Ndiyo. Kuna kitu umeruka hapo mwalimu.
Inasema wale katika alkitabu tuliowapa kitabu Taurati, Injili, Zaburi.
Ndiyo. Na nini? Mpe. Kumbe Waislamu wanaamini kabla Qur'ani kulikuwa na nini?
Sijasikia neno anaamini.
Mpe huyo sasa. Mpe. Mpe.
Nataka wewe uniambie unaamini Injili.
Inasema hivi, Tunaamini Injili ilikuwepo.
Tuna wewe na nani? Wewe mwenyewe waamini.
Sisi Waislamu wote tunaamini Injili ilikuwepo.
Kwa sababu kuna wengine hapa hawaamini.
Ana wapi?
Wewe unaamini. Hapa wana